Karibu katika MCL Matukio inayokusanyia muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya siku ya leo Ijumaa Aprili 20, 2018. Kukuletea muktasari huu mimi ni Exaudi Mtei. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli leo Aprili 20, 2018 amewanyanyua mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad na katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mpango Dr. James kueleza kama kuna upotevu wa shilingi trilioni 1.5 kama inavyodaiwa. Rais Magufuli ameyafanya hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kumaliza kuwaapisha majaji wapya 10 aliowateua hivi karibuni. Baada ya kueleza historia ya hoja hiyo, Rais Magufuli alianza kuwahoji watendaji hao akiwataka wawadhibitishie wananchi kama kweli upotevu huo umetokea, na ndipo Profesa Assad na Katibu Mkuu James walimtaarifu Rais Magufuli kuwa hakuna upotevu wa fedha hizo. Awali akiwasilisha kauli ya serikali kuhusiana na hoja hiyo bungeni Dodoma, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali ipo makini na haiwezi kuruhusu upotevu wa fedha zozote za umma.
Madai ya baadhi ya watu wasiolitakia mema taifa letu na serikali yetu ya awamu ya tano hayana msingi wowote wenye mantiki. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo makini na haiwezi kuruhusu kwa namna yoyote ile upotevu wa aina yoyote wa fedha za umma.
Baadhi ya viongozi wa Chadema wameripoti polisi kanda maalum ya Dar es Salaam leo Ijumaa Aprili 20 ikiwa ni sehemu ya masharti ya dhamana ya kesi yao. Waliofika kituoni hapo ni viongozi 6 kati ya 9 wanaokabiliwa na mashtaka ya kesi namba 112 ya mwaka 2018 katika mahakama ya Kisutu. Viongozi hao waliofika kituoni hapo ni Katibu Mkuu Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa. Viongozi hao wanakabiliwa na mashtaka 12 ikiwemo kufanya mkusanyiko usio halali na kukaidi amri ya jeshi la polisi. Mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga amesema jalada la kesi aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini limefungwa rasmi. Mganga amesema hayo leo Aprili 20, 2018 Ikulu jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, huku akionya wanaovunja amani kutofumbiwa macho akiwemo waandishi wa habari. Amesema jeshi la polisi linapotumia nguvu kuzuia maandamano haliwezi kushtakiwa au hata kukitokea vurugu na kusababisha mauaji huwezi kulishtaki. Aidha, alipoulizwa kuhusu askari waliokamatwa baada ya kutokea kwa tukio hilo, DPP Mganga amesema kufungwa kwa jalada hilo kunamaanisha pia kuachiwa huru kwa askari waliokamatwa kwani hawana hatia. Pamoja na hayo, DPP Mganga pia amevionya vyombo vya habari kufanya kazi zao kwa weledi na kujiepusha na uvunjifu wa amani huku vikitimiza wajibu wao kufuata misingi ya taaluma yao. Na katika michezo na burudani huko majuu, tunaarifiwa kuwa kocha mkuu wa timu ya Arsenal Arsene Wenger ametangaza kustaafu kuifundisha timu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya kuiongoza klabu hiyo kwa miaka 22. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa Mfaransa huyo ataondoka katika klabu hiyo mwaka mmoja kabla ya kumalizika kwa mkataba wake wa sasa. Gunners kwa sasa ipo nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza na wanaweza kumaliza ligi wakiwa nje ya timu 4 bora kwa msimu wa pili mfululizo. Wenger mwenye umri wa miaka 68 ametoa mataji matatu ya ligi kuu England na kombe la FA mara 7. Mmiliki mkubwa wa Arsenal Stan Kroenke amesema uamuzi wa kocha Wenger wa leo ni moja ya siku ngumu kwa wadau wa michezo baada ya miaka mingi ya kocha huyo klabuni hapo. Na hapo tunatia nanga katika MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Kumbuka kuna tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto na matukio yanayojiri nje na ndani ya nchi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.